Kwa hiyo sasa mwalimu, sasa baada ya majiundo hayo umejifunza, ulianza kujifunza kinanda ambacho ndio ulipenda sana. Baadaye wazo la kujifunza muziki likaja kupitia ushauri wa watu nalo ukafanya. Vipi sasa hizi vinaenda pamoja au bado kuna kitu kimemzidi mwenzake?
Kwa kweli naweza kusema kile ambacho nilikuwa sikifikiri hasa muziki, naona ndio kwamba kinamzidi sasa mwenzie huyu wa kinanda.
Mm. Mm. Ah, yaani kile ambacho ulikuwa ukifikiria naona sasa ndio kimechukua nafasi kubwa.
Yes.
Eh.
Kwa sababu muda mwingi nakuwa ni naweka sana kwenye kutunga muda mwingi, na ni kutokana pia na uhitaji wa watu.
Kutunga. Mm. Mm.
Sasa uhitaji wa watu umekuwa mwingi sana wa kuhitaji nyimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sibezi sana kwenye kupiga kinanda. Na hapa imekuja kutokea ni kwa sababu hivi sasa nipo kwenye kampuni ya Pro kama assistant nani sound engineer.
Mm. Pro Studios. Mm. Sound engineer. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna kipindi tunaandaa nyimbo zetu za kila wiki.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hatuna mpiga kinanda mwingine. Kwa hiyo inabidi nipige mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo naingia kwenye utunzi, kutoka kwenye utunzi tunaingia kwenye kinanda.
Mm. Unaingia kwenye kinanda.
Tunaanza kuingiza mziki.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo unakuta muda mwingi upo kwenye kutunga.
Mm.
Yeah.
Okay. Tangu umeanza gari limewaka sasa umeanza kufahamika. Unapokea request kiasi gani za nyimbo? Mwalimu, tutungie nyimbo, tutungie nyimbo. Zinakuja nyingi?
Of course zinakuja nyingi kwa kweli.
Mm.
Yeah, zinakuja nyingi.
Mm. Na mapokeo yao baada ya kurekodi, maanake lazima warudi, mwalimu, hii kitu imetulia hii.
Yeah. Kwa kweli namshukuru Mungu, mapokeo ni mazuri, mazuri sana.
Mm. Mm.
Asilimia kubwa watu ambao nawatungia nyimbo ni wanarudisha fadhila.
Mm.
Yaani kwamba mwalimu tunashukuru sana.
Mm.
Hata kama sio fadhila za chochote, lakini shukrani ile kwamba mwalimu tunashukuru umetutengenezea kitu kizuri.
Ndaki chochote. Mm. Ile shukurani tu ya moyo. Mm.
Yeah, zinarudi.
Wana appreciate.
Yes.
Okay. Unapata ugumu kiasi gani kufanya huu utume wa uimbaji katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo unafanya? Yaani unakutana na, unajua katika utume zipo changamoto nyingi sana. Mwanzo ukaenda sehemu pamoja na kwamba gari limewaka nini, lakini kile kitu ambacho unakifikiri kinaweza ikatokea haukipati kile. Kuna changamoto zipi ambazo zinakupata?
Siwezi kusema sana ni changamoto. Mimi kwangu jinsi nilivyo, huwa nazichukulia changamoto kama ni sehemu ya kunivusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sichukulia kwamba ni changamoto kubwa. Mimi nachukulia kwamba ni changamoto za kawaida kwa binadamu.
Mm. Mm.
Zipo changamoto ambazo zinatokea, utakuta hasa ni changamoto ambazo
Mm.
hazinivunji, yani hazinivunji moyo kwenye, hazinirudishi nyuma, hapana, ila ni zile tu maneno maneno sio nini.
Hazikuvunji moyo au hazikurudishi nyuma. Mm. Mm.
Sasa maneno hayakosi, eh.
Mm.
Kuna mtu atasema hivi, yule ni hivi na hivi, yule ni hivi na hivi na hivi.
Mm.
Sasa wewe ukiachukulia sasa kwamba kwa nini mimi unaniambia hivi?
Mm.
Hapo ndio utakuwa mwanzo wako sasa wa kurudi nyuma. Lakini sasa mimi mtu wakiongeongea maneno, najua ni maneno tu, yataongelewa yatapita.
Mm. Ni maneno tu yatapita.
Kikubwa tu mimi ni focus kwamba nini nakifanya.
Nini nakifanya?
Yeah.
Okay, wakati mnaanzisha hicho kikundi chenu cha Benedictine Voice, na ulisema ni kikundi ambacho kimetoka kwenye kwaya, manake na memba wengi inawezekana wanatoka hapo, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani? Mapokeo ya wanakwaya walikuwa ni yapi? Kwa sababu najua kikundi hakiwezi kikabeba wanakwaya wote, kilichukua wachache. Hakukuwa na maneno maneno kwamba wanajipendelea au nini na nini. Si unajua kwaya zetu hizi tunajifahamu wenyewe. Mm.
Nakumbuka yani hiyo situation lazima maneno yatokee.
Ya wewe. Mm.
Maneno yalitokea mengi tu. Japo sisi lengo letu halikuwa kwamba ni kuchukua wanakwaya pale.
Mm.
Lengo tulitaka ni kwamba tuchukue wanakwaya tofauti tofauti.
Kutoka sehemu tofauti. Mm.
Na tulifanya shabaha hiyo, japo haikuwa kwa vile ambavyo tulikuwa tunataka.
Mm.
Tuna baadhi ya wanakwaya ambao walikuwa wanatoka parokia nyingine ambao tulikuwa nao kwenye kikundi.
Mm.
Lengo lilikuwa ni hilo, ambapo tulichukua Tandale, wakati tulichukua Kinyerezi, ndio ilikuwa shabaha hiyo.
Mm. Mm.
Lakini ilifikia pointi wale wengine ambao walikuwa Tandale wengine walipata, unajua unapokuwa mnaanzisha watu wanakuwa na moyo, baadaye wanaanza kushuka morali.
Mm. Mm. Baadaye wanashuka.
Kwa hiyo tukabakia asilimia kubwa ni wale ambao tulikuwa tunaimba nao.
Mm. Tuko pale, mko pale.
Sasa wale ndio wengine sasa tulikuwa nao tuliwaacha, hatukuwachukua.
Mm.
Wanataka na sisi na sisi na sisi.
Na sisi tuje.
Sasa mkikataa kwa lengo zuri tu kwamba isije kuonekana tumechota wanakuwa wengi.
Mm. Mm. Ikawa ni kwaya tena, yaani kwaya ina perform majukumu mawili, majukumu ya kikundi na majukumu ya kwaya.
Sasa mwisho wa siku kwa sasa zinaingia jiras. Kwa nini mnatukatalia?
Mm. Mm.
Yaani mmeamua kujitenga nyewe, mjipeleke peke yenu si.
Mm.
Lakini sisi kusudi letu lilikuwa baya.
Mm.
Hatutaki maneno maneno kama yale.
Mm.
Lakini mwisho wa siku kuna baadhi ilibidi tuwakubalie, lakini tulikuwa tu bado kwenye kwaya tunahudhuria kama kawaida.
Mm. Mm.
Vipindi vyote tulikuwa tukosi. Na kuzingatia mimi nilikuwa mwalimu pia wa hiyo kwaya. Kwa hiyo lazima kule kwenye kwaya tulikuwa tunashiriki vizuri tu.
Mm. Mm.
Lakini baadhi ya wengine mapokeo yalikuwa mazuri na wengine walifikia point mpaka walikuwa wanapeleka taarifa kwa paroko.
Mm. Na ni taarifa ambazo sio ni za kichochezi yani, ili tu muingie matatizoni.
Lakini ikawa yes. Ndio.
Mm.
Lakini nashukuru paroko pia hakuwa akasema kwani wanafanya utume?
Mm.
Si kwani wanamwimbia shetani? Si wanamwimbia Mungu.
Mm. Naomba Mungu.
Basi mradi na huku wanapatikana. Sasa ingekuwa wapatikani huku hapo sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatukupata sana changamoto, zaidi changamoto zilikuwa za maneno maneno tu basi.
Mm.